Nitumie fursa hii kuweza kuwashukuru kwa ushirikiano mzuri na utendaji kazi mzuri katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka 22/23 uliotuwezesha kupata mafanikio ya utekelezaji wa shughuli za serikali, ambapo tunaambiwa kwamba tumeweza kutekeleza kwa asilimia 96. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini hata hivyo, natambua kuwa changamoto nyingi za utekelezaji wa bajeti ya serikali zilizoibuliwa katika kikao hiki, zikiwemo miradi inayotekelezwa kwa njia ya force account, kutozingatiwa ukubwa wa miradi, upungufu wa wataalamu kwenye halmashauri zetu. Lakini serikali inashauriwa kuangalia utaratibu wa kulipa madeni kwa wakati ili kuepusha adhabu, lakini muda wa utekelezaji wa miradi kuwekwa bila kuzingatia uhalisia wa mazingira ya halmashauri, ucheleweshaji wa manunuzi ya vifaa kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za ofisi, lakini mlolongo wa urefu wa kuomba msamaha wa kodi kupitia mfumo wa TRA, madai na malimbikizo ya mishahara kwa watumishi, hali kadhalika pamoja na changamoto zingine zote ambazo katika mjadala mliokuwa mkiufanya wakati mnajadili mada zilizowasilishwa. Niseme kwamba changamoto hizo zote zimepokelewa na serikali, na lengo la kuweza kuwashirikisha ni kuweza kupata maoni yenu, kwa sababu ninyi ndiyo watekelezaji mlioko katika halmashauri. Kwa hiyo maoni yenu ni muhimu sana katika kuboresha mikakati yetu ya kufanya utekelezaji na kuweza kuondoa changamoto hizi ambazo zimekuwa zikitukabili. Lakini ziko changamoto zingine zikiwemo baadhi ya wizara za kisekta kuendelea kutenga bajeti za taasisi kwenye mafungu yao kwa kazi zinazotekelezwa na taasisi zingine, hususan sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Tunahimiza kwamba mafungu yanayotekeleza shughuli ndiyo yatenge bajeti za shughuli husika kuliko kuendelea kutengwa kwenye wizara za kisekta. Kwa hiyo katibu mkuu wetu wa Wizara ya Fedha, miongoni mwa maelekezo yake ni hayo ambayo nimeyazungumza, kwamba changamoto hii ya baadhi ya wizara za kisekta kuendelea kutenga bajeti za taasisi kwenye mafungu yao kwa kazi zinazotekelezwa na taasisi zingine, hususan sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Anahimiza kwamba mafungu yanayotekeleza shughuli ndiyo yatenge bajeti za shughuli husika.
Kikao kama hiki ni kuja kuangalia ni changamoto gani ambazo tulikutana nazo kwenye bajeti ya matumizi mengineyo, kwenye kuandaa bajeti ya mishahara, kwenye kuandaa bajeti ya maendeleo. Tukumbuke kwamba bajeti za siku hizi huwa zinaandaliwa kupitia mfumo, na kuko mifumo ya kuandaa bajeti. Sasa ile mifumo, kuna maeneo fulani ambayo yanaweza akawa na tatizo. Kwa hiyo tunapokutana namna hiyo, tunaangalia matatizo ya kimifumo, mifumo ya kuandaa bajeti. Lakini pia ukishamaliza kuandaa bajeti, kuna swala la kutekeleza bajeti. Kwa hiyo unapotekeleza bajeti, sasa hivi bajeti yenyewe inatekelezwa kwenye mifumo. Sasa ile mifumo ya utekelezaji bajeti na yenyewe inakuwa na changamoto za aina nyingi nyingi. Unaweza ukakuta kwamba baada ya bajeti kukamilika kuna mifumo ya malipo. Kwa mfano kama MUSE. MUSE ni mfumo wa ulipaji serikalini. Sasa unaweza kukuta wakati wa kulipa zipo changamoto ambazo wale wanaotumia wanakutana nazo. Sasa tunapokutana kwenye kikao kama hiki ni kwa ajili ya kutoa uelewa mpana. MUSE ikoje, changamoto gani zipo na kwa namna gani tunaweza kutatua hizo changamoto. Hiyo ni wakati wa malipo. Lakini pia iko mifumo ya utoaji wa taarifa za utekelezaji wa bajeti. Maana bajeti ukishaiandaa, sasa kinachofuata ni utekelezaji. Kwenye utekelezaji pia ni mifumo. Sasa kuna mifumo ambayo na yenyewe na utekelezaji wa bajeti toa taarifa. Ni taarifa gani ambazo tunapaswa kuzitolea kwenye mfumo na kuna changamoto gani ambazo zinatokana na hiyo mifumo ya utoaji wa taarifa. Kwa hiyo ndio maana tunakutana kwa maana ya kuangalia maandalizi ya bajeti iliyopita na namna ya kuandaa bajeti ya mwaka unaokuja. Sasa kwenye maandalizi ya bajeti ya mwaka unaokuja tunajaribu kuangalia kila bajeti inapoandaliwa kuna misingi maalum ya uandaaji wa hiyo bajeti. Na msingi wa bajeti ya mwaka unaokuja unatokana na changamoto na mafanikio ya bajeti ya mwaka huu.
Kulikuwa na kikao kazi cha tathmini ya uandaaji na utekelezaji wa bajeti. Kwa upande wa utekelezaji wa bajeti tulikuwa tunaangalia bajeti ya mwaka 22/23. Kulikuwa tunaangalia changamoto wakati wa utekelezaji, Lakini pia na mafanikio yaliyopatikana wakati wa utekelezaji wa bajeti ya 22/23. At the same time pia tunaangalia maandalizi sasa ya bajeti ya mwaka 23/24, kwa maana bajeti tunayoendelea nayo. Kwa tulikuwa na washiriki kutoka mikoa 13 ambayo ilikuwa ina composition ya watu wa mikoa kwa maana ya machifu accountant, watu wa rasilimali watu kwa maana ya watu maafisa utumishi na maafisa mipango. Pia tulikuwa na washiriki kutoka katika halmashauri kwenye mikoa 13. Kwa sehemu hizo hizo kwa maana ya wahasibu wa halmashauri, ma DT, maafisa mipango kwa maana ya ma DPLO na ma HR, maafisa rasilimali watu. Kwa tulikuwa na mada mbalimbali kwa ajili ya kupitishana, kupata uzoefu kwamba ni changamoto gani walizipata wakati wa utekelezaji, lakini pia ni mafanikio gani tumepata wakati wa utekelezaji. Kwa tulikuwa na mada kutoka kwa Wizara ya Fedha kwa maana ya kwanza kuangalia namna gani waliandaa bajeti, lakini pia kuangalia mapungufu wakati wanaandaa bajeti zao, lakini pia kuonesha mafanikio na kujifunza kupata uzoefu kutoka mikoa mingine ile ambayo imefanya vizuri ukilinganisha na mikoa mingine.
Mambo mengi tumejifunza, mengine tulikuwa hatuyafahamu, lakini mengine tumeongezewa katika yale ambayo tulikuwa tunafahamu. Katika wakati tutakaokuja, naamini combination itaendelea kuwepo. Tutakuja kuonyesha alama ambazo tutakuwa tumeziweka katika maeneo yetu baada ya hiki kikao. Lakini la mwisho ni kwamba katika mashauri ndipo ambapo mambo huwa yanajengwa. Kwa hiyo mambo ambayo tumeyapata hapa tuliyoshauriwa, basi tutayatumia kwa ajili ya kujenga katika maeneo yetu na si kubomoa.